Jina langu ni Joseph Mwaisemba, ni mkurugenzi msaidizi wa tathmini ya mashirika yasiyo ya kibiashara upande wa mamlaka za udhibiti. Tupo hapa Kibaha mkoani Pwani kwenye shule ya uongozi ya Mwalimu Nyerere, na katika tukio letu tuko katika zoezi la uchambuzi wa bajeti za taasisi na mashirika ya umma kwa mwaka 2026/27. Katika zoezi letu tupo hapa watumishi wa ofisi ya msajili wa hazina takriban 50 ambapo tunakutana kwa ajili ya kuchambua bajeti za taasisi na mashirika ya umma 252. Katika zoezi letu hili lengo kubwa la uchambuzi wetu huu wa bajeti tunakwenda kuangalia utekelezaji wa dira pamoja na utekelezaji wa mpango wa nne wa maendeleo FIDP4, namna ambavyo mashirika ya umma yalivyojipanga katika kutekeleza dira pamoja na mpango wa nne wa maendeleo ya taifa. Moja ya matokeo ambayo tunategemea kutoka nayo hapa ni pamoja, kama nilivyosema awali, utekelezaji wa dira pamoja na mpango wa maendeleo wa miaka 5, lakini pia kwenda kutafuta rasilimali fedha kwa ajili ya kutekeleza bajeti yetu ya mwaka 2026/27. Kwa upande wa ofisi ya msajili wa hazina ikiwa pamoja na taasisi na mashirika yake imepangiwa kukusanya shilingi trilioni 1.8 katika mwaka wa fedha 26/27 ambayo ndio sehemu ya utekelezaji wa bajeti yetu ya serikali ya shilingi trilioni 62. Kwa unaweza ukaona kwa namna ambavyo hili tukio ni la muhimu katika kuhakikisha hayo malengo ya serikali yanatimia. Katika hapa sasa maana tunaweka mipango ambayo tunaenda kuitekeleza katika mwaka 26/27 ambapo tunatengeneza bajeti kwa kuangalia rasilimali ambazo zimeelekezwa katika matumizi ya kawaida, rasilimali ambazo zimeelekezwa kwenye matumizi ya maendeleo pamoja na rasilimali ambazo zimeelekezwa katika kuchangia bajeti kuu ya serikali. Na maeneo makubwa ambayo tunaenda kwenda kuzingatia, tunaangalia katika miradi ya maendeleo ambayo mashirika yanaenda kutekeleza. Kuna miradi ambayo inatekelezwa kwa kutumia fedha za serikali na kuna maeneo ambayo mashirika yanatekeleza kwa kutumia fedha za ndani. Kwa hiyo tunaangalia kwa kila namna walivyopanga na tunaenda kufanyia uchambuzi namna itakavyoweza kutekeleza, na baada ya hapo sasa ofisi ya msajili wa hazina itaendelea na jukumu la kuendelea kufuatilia utendaji wa kila robo mwaka kwa kila ambacho tumekubaliana nacho hapa. Baada ya uchambuzi huu hii bajeti inaenda kuingizwa katika mfumo wetu wa mipango na bajeti unaitwa PlanRep. Baada ya hapo kila taasisi sasa itakuwa inawasilisha utekelezaji wake wa kila robo mwaka. Wito ambao tunautoa kwa taasisi na mashirika ya umma ni kwamba tuna malengo ambayo yamewekwa kwenye dira, tuna malengo ambayo yako kwenye mpango wa maendeleo ya miaka 5. Kwa hiyo tunatakiwa tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha rasilimali chache zilizopo zinatumika ipasavyo katika kupanga na usimamizi ili malengo yaliyokusudiwa yanaweza kufikiwa. Kwa hiyo kuna malengo yale ya ndani ya kila shirika ambayo kwa ujumla yake yataenda kwenda kutekeleza kwenye mpango wa maendeleo wa miaka 5. Kwa hiyo kufanikiwa kwa lengo la kila shirika ndio kunaenda kutranslate utekelezaji wa dira yetu na hiyo ambayo inaenda kwenda kutranslate utekelezaji wa mpango wa maendeleo ya miaka 5.